Tunamshukuru Mungu kwamba sote tumeumbiwa mafanikio. Tatizo ni kuwa kila mmoja ameumbiwa njia yake ya kufanikiwa, na endapo ya mmoja itachelewa, basi ndipo mwanzo wa chuki na wivu kutokea. Hivyo basi tuwe makini katika hali ambayo kwamba tunaipitia kwa sasa, tunatujua kwamba mafanikio yapo, ila tu ni huenda ikawa ni kipindi hakijafikia, ama njia ambayo kwamba tunaitumia mafanikio ikawa ni tofauti na ile ambayo kwamba tunatakiwa tuifate. Na kwa wale ambao kwamba wamefanikiwa, basi wamshukuru Mwenyezi Mungu na pia wakumbuke kuwashika wenzao walioko chini kama wao walivyoshikwa na wenzao. Na pia vile vile kwa wale ambao kwamba wako chini, msiwe na chuki na bezo kwa wale ambao kwamba wamefanikiwa. Onyesha upendo na kutaka kutangamana nao, na huenda pia wao kesho watawanyanyua pale chini na kuweka juu katika mafanikio kama wao. Hii ni Dunia ya Pili, nami niite Chigo Machila.